Yuko kama mshauri na yuko mahali hapa hata siku ya leo, anataka tufunge ukurasa wetu. Mimi nataka kusema kwamba haijalishi ukurasa wangu ulikuwa umebeba sura gani, wala haijalishi ukurasa wako ulikuwa umebeba sura gani. Ni sura mpya tunaitaka inayobeba mashauri ya Roho Mtakatifu. Yamkini kwamba nilienda kwa namna fulani kwa sababu nilikuwa sijamjua Roho Mtakatifu katika majukumu yake. Sasa kwa sehemu nimejua hii, basi nataka mashauri ya Roho Mtakatifu. Mimi nataka Roho Mtakatifu awe mshauri wangu. Mimi sijajua wewe unataka nini. Wale mambo ya kumwendesha na kumuongoza wewe, hayo achana nayo. Wewe ishi kwenye kanuni za Mungu kama mtu uliowekwa juu ya nchi hii, kwa maana katika dunia. Ishi, tawala, miliki. Ishi kwa ujasiri, usiishi kwa hofu. Maana maisha watu wanaishi kwa hofu. Nilishafundisha nikasema mtu unamwona anakaa kama vile anakaa hivi. Hiyo sio safari ya mbinguni. Hiyo ni uoga shetani amemwekea mtu unaofanana na hofu ya Mungu, lakini hakuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inabeba ujasiri ndani ya mtu kwa sababu anatembea kwa mashauri ya Roho Mtakatifu, na mashauri ya Roho Mtakatifu yanamjengea mtu uhakika wa safari yake ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunataka Roho Mtakatifu atujengee uhakika wa safari yetu ya mbinguni kwa mashauri yake. Nani yuko tayari? Haleluya. Mimi niko tayari Roho Mtakatifu aweze kutembea na sisi. Tupe wimbo ambao utatuingiza katika maombi ambayo Roho Mtakatifu ataanza ukurasa wa ushauri na sisi. Tunataka tumsikie Roho Mtakatifu akitushauri katika safari zetu. Hii ni siku ambayo nataka kila mmoja aseme, mapenzi yangu yavunjike, mashauri yangu yakatike, maono yangu yafe. Nataka mashauri yako Roho Mtakatifu, maana wewe ndio unayejua ile njia. Nataka ushauri wako niweze kuishi salama. Nimeishi kwa kujigonga gonga, nimeishi kwa kwenda mbele na kurudi nyuma, nimeishi kwa kujibanabana kama kinyonga, nimeishi kwa kukanyaga kwenye hatua zisizokuwa na uhakika, hatua za kunesanesa, hatua za kuona hivi hapa niko salama, hivi hapa niko salama. Mashauri yake yanakuweka salama, na unaishi ukijua na uhakika kwamba hapa ninapoenda ni sawa, hapa ninapoenda ni sawa, hapa niko kani sawa. Ujasiri nao kuwa nao unatokana ni ushauri wa Roho Mtakatifu. Nikisema hata watu wote mimi wakiondoka, Helena nitabakia. Ni mashauri yake yananipa mimi kusema hivi. Wewe akushauri nini uwe na ujasiri wa kusema hata familia ikiniacha, hata familia ikinitenga, hata baba wakinitenga, hata wakinilaani, nitabakia na mashauri ya Roho Mtakatifu kwa sababu nataka kuingia mbinguni. Yuko wapi mtu anayeweza kusimama akasema hivyo? Usiruhusu kitu chochote kikakurudisha nyuma. Utaishi kwenye makosa. Nimesema mstari wa 18. Na hatutaki kuishi kwenye makosa. Tumeishi kwenye makosa na leo tuseme yatosha. Twataka tuanze safari mpya iliyobeba ushauri wa Roho Mtakatifu. Hata kama ni katikati ya wenye dhambi, akiniambia kanyaga hapo nitakanyaga, akiniambia kaa hapo nitakaa. Nimsikilize anataka nini kwa wenye dhambi hao, sio kuangalia na kusema kwamba hawa ni wenye dhambi. Hapana, huwezi kukimbia jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto unaikimbia kwa kusema, lakini unaiendea kwa kutenda. Kwa hiyo wewe ingia hapo ili uonyeshe ujasiri ya kwamba wewe sio huyo na sio wao. Kama wao ni wazinzi, wewe sio mzinifu. Kwa hiyo wewe umeingia pale kwa kusudi la kuondoa uzinifu kwa wale watu. Kuna mtu anaelewa ninasema nini? Roho Mtakatifu atupe neema ya kusimama. Na leo atupe neema ya kusimama katika upya. Tunataka kuingia safari ya ushindi sasa. Kama ni kulia tulilia na imetosha. Nataka geuka, pinduka. Roho Mtakatifu aingie katika majukumu yake ya utendaji kwako. Ni msaada gani ambao ulikuwa umeukosa mpaka ukawa unakuwa jinsi ulivyo? Ni nini ambacho ulikosa kuelewa? Elimu gani ya kimungu ulikosa? Mbona mwalimu yupo? Ushauri gani ambao tumeukosa kuishi mpaka tunabaki kila siku tuko kwenye hewa, kila siku tuko kwenye hewa? Nasema siku zote, huwezi kuishi kwenye maisha ya wokovu kama uko kwenye hewa. Ukiwa kwenye hewa ni dalili haujaianza njia ya mbinguni. Tunataka mashauri ya Roho Mtakatifu yatuingize kwenye barabara hiyo. Amen. Twende. Haleluya.
Tenzi namba 91.
Kwako yako yafanyike,
Mapenzi yafanyike, mapenzi yavunjike,
yatimizwe, uniojie
moyoni mwangu na
naja kwako
kwako, mapenzi yako yafanyike,
yafanyike. Mimi dhaifu, mimi mnyonge, uwezo wako kwako kweli.
mnyonge uwezo wako kwako kweli, sasa
Sasa niponye, e Mwokozi,
e Mwokozi, mapenzi yako yafanyike, natoa vitu vyote, maisha yangu,
yako yafanyike, natoa kwako vitu vyote, maisha yangu, moyo, mwili,
vyote ni vyako kweli kweli, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike, ninakubali uwe Bwana, ni mali yako twa kabisa, mapenzi yako yafanyike, unitawale siku zote, sura ya Yesu Umba kwangu, nijaze Roho nayo nguvu, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike, ninakubali uwe Bwana, ni mali yako twa kabisa, mapenzi yako
Kumkubali kwako kwamba Bwana awe Bwana kwako ni kwa kusikiliza mashauri ya Roho Mtakatifu.
siku
Hatuwezi kumkubali Bwana akawa Bwana kwenye maisha yangu kama siwezi kukaa kwenye mashauri ya Roho Mtakatifu. Tengeneza moyo wako sasa, ubebe utayari wa kusikiliza mashauri yake Roho Mtakatifu, ili Bwana Yesu ndio afanyike kuwa Bwana. Nje ya hapo, jamani, tulikuwa tunafanya mzaha. Mapenzi yako yafanyike, yavunjike, mapenzi yako yafanyike,
yafanyike, mapenzi yangu yavunjike, ninakubali uwe Bwana, ni mali yako twa kabisa, mapenzi yako yafanyike, unitawale siku zote, sura ya Yesu umba kwangu, nijaze Roho nayo nguvu, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike, ninakubali uwe Bwana, ni mali yako twa kabisa, mapenzi yako yafanyike, unitawale siku zote, sura ya Yesu
yavunjike, uwe Osa karamasha karamasa yesa karamakuri antaramasa umba kwangu. Oh Baba, tuko mbele zako kwa uwezo wako, tuko mbele zako kwa mamlaka yako. Ni kweli Roho Mtakatifu amedharaulika sana. Watu kama kanisa lako tumeshindwa kuelewa umuhimu wake kwenye maisha yetu. Tumemchukua kama kitu fulani tu, lakini siku ya leo Bwana umetuambia yeye ndio anayebeba mashauri yako wewe. Yeye ndiye aliyebeba mashauri yako wewe. Yeye ndiye anayetembea na mashauri yako kuyapeleka yanakotakiwa yafike.
jaze Roho nayo.
Na asubuhi ya leo amebeba mashauri yako akayaleta kwetu, na umetufundisha, umetujulisha Roho Mtakatifu jukumu lake la ushauri, kwamba tunatakiwa kuishije. Yeye ni mshauri wetu, anatakiwa tushauri katika safari yetu ya mbinguni. Hatuna na hatuwezi na hatuna jinsi pasipo yeye. Na siku ya leo Baba tumetambua hilo, tunatamani kuona akiingia kazini katika maisha yetu, maisha yaliyodumaa, maisha yaliyokwama, maisha yaliyozuilika, maisha yasiyopiga hatua. Kanisa tumebaki mahali pamoja, tumesimama, tukabaki na masononeko, tukiangalia ni wapi tunaenda, tukitazama ni lini tutafika, tukitazama tunafikaje. Lakini ni kwa sababu tuliyakosa mashauri yako, mashauri yako ambayo siku hadi siku yalikuwa yatengeneze hatua zetu. Taifa la Israeli yalikosa mashauri yako, hata ndipo ukasema hili ni taifa lililokosa shauri. Lilikosa shauri kwa sababu lilikataa kusikia maneno yako.
Tumeelekea huko huko, tumekosa, tumeshindwa kufika kwa sababu tulikataa kusikia mashauri yako. Lakini leo Bwana umetujulisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni mshauri, kwa sababu anabeba mashauri yako, na kwa sababu anabeba mashauri yako, mashauri yako ndiyo yanayotutembeza sisi. Na sisi tulikwama, kanisa tumekwama kwa sababu hatuna mashauri yako, tulikosa mashauri yako, na kwa sababu hiyo tukajikuta tunazunguka jangwani. Maisha yetu yamejaa ujangwa, maisha yetu yamejaa kushindwa, maisha yetu yamejaa maisha ambayo hayaeleweki, maisha yetu yamejaa dhiki, taabu, adha. Lakini wewe Bwana umejifunua kwetu leo kama mshauri, tena mshauri wa ajabu, mshauri ambaye ushauri wako ni wa kipekee. Maana hata katika njia iliyo nyembamba wewe unao ushauri kwa ajili ya njia hiyo. Hata katika chochote kile ambacho kimeshindikana kwetu, wewe una ushauri wa jinsi gani ya kupita hapa. Katika yale ambayo tulitakiwa kupita, tulitakiwa kuvuka, tunaposhindwa, tunapotazama na kuona haiwezekani, wewe unao ushauri kwa ajili ya hilo. Wacha saa hii na wakati huu ukachukue nafasi yako katika kanisa lako. Tumechoka kuzubaa, tumechoka kuwayawaya, tumechoka kuzunguka jangwani, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Tunajikusanya kama tai, tunajikusanya kama tai wazungukapo kwenye mzoga. Tumetambua wewe ni mshauri, tunajikusanya hapo. Tunatamani kupata mashauri yako, tunataka tusikie ushauri wako, tunataka tutembee kwa ushauri wako, tunataka mwongozo wako katika kutushauri, tunataka tutembee Bwana, tunataka tuvuke ng'ambo ya pili. Hatuwezi kuvuka. Taifa lako lilikwama kwa kushindwa kusikia mashauri yako. Ulisema walishindwa kusikia mashauri yako, ukasema laiti wangejua hata wakatambua. Na sisi Baba isifike hapo. Leo umesema nasi, tunatamani sasa tutembee katika mashauri yako. Mashauri yako yakafanyike mwongozo wa maisha yetu, mashauri yako yakafanyike dira ya maisha yetu, katika kila hatua katika maisha yetu. Tumeishi kwa hofu, tumeishi kwa kujitenga kwa sababu ya hofu ambayo hatuwezi kuikwepa wala hatuwezi kuikimbia. Lakini Baba, tunataka mashauri yako kutoka kwa Roho yako Mtakatifu, ambaye kwa mashauri haya yatatupa tukae katikati ya ulimwengu huu uliobeba dhiki, taabu, adha na kila aina ya uharibifu, katika ulimwengu huu huu ambaye shetani amefunua uovu kwa namna ya kipekee, ukatupe kukaa katika dunia hii hii ambayo Bwana imetawaliwa na uovu. Lakini kwa sababu ya wewe Roho Mtakatifu unakuwa mshauri wetu, utatushauri namna ya kuishi. Tutakaa, tutaishi katika mahali hapa. Neema yako Roho Mtakatifu ikatutoshe ili tuweze kuishi katika usalama. Lakini katika yote mapenzi yetu kwanza yavunjike. Basi twaleta mioyo yetu kwako katika kila mmoja kwa jinsi yake, kama jinsi ambavyo tumekuwa na matakwa yetu yamekuwa yakisumbua nafsi zetu. Twataka hiki, twataka hiki, twatembea katika dira zetu, yale mapenzi yetu tunayoyataka ndio tunataka Roho Mtakatifu atuendeshe. Na tumepishana nao, tumepishana nao, tumepishana nao siku nyingi. Lakini sasa Roho Mtakatifu, kwa kujifunua kwako, kwa nafasi yako, kwa jinsi yako, kwa kazi zako, kwa majukumu yako, katika ushauri tunaomba sasa, tunafanya maamuzi kuachana na matakwa yetu, tunafanya maamuzi kuachana na jinsi zetu kwa upendeleo wetu, bali tunageuka sasa kutembea katika njia zako. Kwa wewe Roho Mtakatifu ukatuongoze kupitia mashauri yako. Mashauri yako yakabebe hatamu katika maisha yetu, katika ile njia iliyo sahihi, ambayo katika njia hiyo unatuweka salama. Kumbuka ni njia ambayo umeshatuonya na kutuambia katika Isaya 35 mstari wa 8 ya kwamba hiyo njia inaonekana ni njia isiyofaa, hiyo njia inaonekana ni njia mbovu, hiyo njia inaonekana wajinga ndio wanapita hapa. Ndio maana hata sisi tulijiona ni werevu, tukakata kona, tukaanza kutembea katika njia zingine kwa kufuata mawazo yetu, kwa kufuata akili zetu. Lakini leo Roho Mtakatifu tunarejea kwako, tunarejea kwako kwenye njia hiyo hiyo ambayo ulisema japokuwa mtaonekana ni wajinga lakini hamtapotea. Leo hii Bwana tuko tayari kuachana na yale ambayo tulionekana ni werevu kwayo, mawazo ambayo tuliona kwamba sisi tunajua, tukaona kwamba sisi tunaweza, tukaona kwamba tunaweza tukafika.
Kiburi cha uzima kilikaa ndani yetu, kiburi cha kujiona kilikaa ndani yetu, roho ya shetani ilikaa ndani yetu, ikatuelekeza ya kwamba tuko salama, lakini hatukujua kwamba tunaingia katika njia ya uangamivu. Hatukujua kwamba tunasogea katika njia ya uangamivu. Hatukujua kwamba tunaelekea kwenye utelezi wa kuporomokea kule kuzimu, kule kuelekea katika jehanamu ya moto. Lakini neno lako siku ya leo, tunataka mashauri yako. Mashauri yako yakatutembeze katika njia hiyo. Hata kama kila mmoja katika ulimwengu huu ataona kwamba hiyo njia ni mbovu, lakini kwa sababu neno lako limesema kwamba ni njia itupelekayo katika uzima, tuko tayari kupita mahali hapo. Tunaomba tujalie neema ya kupita hapo. Hata tunapoonekana ni wajinga, tutie nguvu, tusimamishe, tuimarishe katika ujinga huo, kama walivyoonekana wale mitume katika nyakati zao, katika ujinga huo kama alivyoonekana Yesu. Lakini walikuja kutambua ya kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu wakati alikuwa ameshamaliza kazi. Walikula naye, waliishi naye, walisema naye, waliongea naye, waligusana naye. Oh, lakini hawakujua kwamba walikuwa wamekaa na Mungu. Hawakuelewa walikuwa na nani. Lakini siku ilipofika walipotambua, walikuwa wamechelewa. Lakini Baba, sisi hatujachelewa. Roho Mtakatifu, mashauri ambayo Baba anakuachilia kwa ajili yetu, Baba Roho Mtakatifu katufikishie, maana tuko katika wakati wetu, nyakati zetu zinayoyoma, majira yetu yanaelekea mwisho, lakini tunataka kuvuka, tunataka kufika salama. Tuko tayari sasa kuyageuza maisha yetu, tuko tayari kugeuza fikra zetu ili tuweze kuiendea hiyo njia ambayo ni njia inayoonekana kila anayepita kule ni mjinga, kwa sababu haendi kwa namna ya ulimwengu, hatembei kwa fikra za kiulimwengu, hafanyi na kutenda kwa namna ya kiulimwengu, kwa sababu anatembea na kufanya kwa namna ya kimbingu, kwa sababu mashauri hayo yametokana na Roho Mtakatifu yatokayo kwake Baba. Hizo ndio kanuni, hizo ndio tabia, hizo ndio sura wa Mungu. Tujalie neema ya kukaa na kutembea hapo katika barabara hiyo. Inaonekana nyembamba, inaonekana imesonga, lakini tufundishe namna gani ya kutembea, tushauri namna gani tutapita hapo. Mahali tunapokwama tusogeze, kama tulivyofanya ushauri ya kwamba tunakubali, na ikawe hivyo kwetu, ikawe hivyo kwa maisha yetu. Roho Mtakatifu, siku ya leo tumekubali kuachana na kila ovu ambalo limekuwa linatushikilia na kutuvuta nyuma. Tumekubali kuachana nayo ili tukae katika upya, katika njia mpya isiyopitwa na wale ambao wamebeba mafurushi, lakini inapitwa na wale waonekanao wanyonge. Katika yale tulikuwa tumeyabeba yakatufanya kuonekana wakubwa, kuonekana tunajua, kuonekana tunaweza. Bwana Yesu, tunaangusha furushi hizo chini. Furushi la majina tunaangusha, furushi la kujiona tunaangusha, furushi la sifa tunaangusha, furushi la kujisifia tunaangusha, furushi la kiburi tunaangusha, majivuno na yote yafananayo na haya tunaviangusha chini. Tunasimama kama wana, kama watoto mbele zako, ukatupe kutembea katika njia hiyo ambayo isiyobeba jambo ama kitu chochote, bali nawabeba wana wako watembee katika njia hiyo, na sisi tunatembea katika njia hiyo kwa uweza wako Mfalme. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa. Tujalie neema sasa, tujalie neema sasa, tuvushe ng'ambo ya pili, tuvushe ng'ambo ya pili, tuvushe ng'ambo ya pili sasa, tuvushe ng'ambo ya pili katika njia ambayo Roho Mtakatifu unaijua, njia ambayo wewe unaiona, njia ambayo unajua itatufikisha. Tunaikabidhi maisha yetu mikononi mwako, ukatuvushe sasa. Njia gani unatuvusha nayo? Tunaikabidhi mikononi mwako, ni wewe unayejua kulingana na maisha yetu ni kwa namna gani. Utukufu wako Bwana Yesu uambatane nasi, ikiwa ni sehemu ya dalili ya kwamba Bwana umetuvusha, kwamba Roho Mtakatifu umechukua nafasi yako. Utukufu wako Bwana iwe sehemu ya kuonekana katika maisha yetu. Oh, sakarama shanda, yale yote yalikuwa yanatukabili, mafarakano yalikuwa yanatukabili, magonjwa yalikuwa yanatukabili, aibu zilikuwa zinatukabili, vyote hivyo Bwana tunavihamisha, tunavifukia, tunavivizika kwa damu yako takatifu, tunastirika na kufunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, yakakae makaburini kwenye wafu, maana sisi uliotu tukaishi katika uhai utokao kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Takatifu wa Israeli, unaweza, unaweza, unaweza kutusimamisha.
Na ni matarajio yetu siku ya leo unaenda kutusimamisha. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa neema yako imetosha. Kwa kuwa neema yako imetosha. Kizuizi chochote ambacho kimemshika mtu awaye yeyote, kilichokuwa kinazuilia safari yetu ya kutembea na wewe Roho Mtakatifu katika kutushauri, basi ukaondoe katika maisha yetu. Tunakusihi kwa rehema zako ukatutendee kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Hebu mwambie Bwana kwa maneno ya kinywa chako sasa, wapi ulikuwa na wapi unaenda.